Tana Sugar tumeanza wao tu, saa hii tuko miaka 2 tunaendelea na wao. Mimi kama chairman, kile ninaomba ni turekebishe mahali kuna shida. Mahali kuna shida ni hiyo lori, watu wapate gari la kawaida. Unajua, nafikiri kuna gari za kawaida kama basi inaweza beba binadamu, lakini wao wanabebwa na lori. Hiyo lori ndio tumekataa, tunaomba irekebishwe.
Category ya ufanyikazi ya hii nchi iko mara tatu. Unakuwa permanent, unakuwa contract, unakuwa casual. Tumeajiri watu miaka 2 mpaka saa hii ni casual. Iko kwa category gani? Mimi nataka MP ajibiwe hiyo swali mbele ya watu, hii kampuni ijibu. Hawa watu tumeajiri miaka 2 iliyopita bado ni casual ama ni permanent ama ni nini? Mimi nataka kujua ni sheria gani wanatumia saa hii kulipa hawa watu. Sijasikia mfanyikazi mmoja amesign contract ya mwaka moja ama miezi 2. Iko tangu tumeajiri na kitambulisho ile photocopy yenu mpaka leo nafikiri ni photocopy ndizo ziko hapa, si ni kweli?
Na kusihi GM, chini ya wiki moja ama wiki 2, nyinyi kama management mkae na wafanyikazi wenu, yale yameongelewa muweze kuhakikisha yameweza kushughulikiwa ipasavyo. Kuanzia hali ya kufanyia kazi hapa, tumeambiwa iko mama wawili ambao wameambiwa namna ya kusafirisha wafanyikazi hapa, tunaambiwa ni duni. Tunaambiwa wapande lori, na kina mama wetu hapa hata ni against the cultural norm ya hapa watu wetu kabisa. Mama kuinua mguu kwenda kupanda kwa lori ni kitu hatujawahi sikia. Na kina mama wawili hapa naambiwa wamevunjika, moja mkono na mwingine ameumia kwingine. Na kusihi ndugu yangu, najua tunaongea na Tana Sugar, muhakikishe haki ya hao kina mama waweze kushughulikiwa ipasavyo, venye mheshimiwa ndugu yangu amesema.
I can assure you kama General Manager wa Tana River Sugar kwamba ni kwamba muwe na subra. Muwe na subra. Hizi changamoto ambazo tuko nazo za shamba, na nyinyi wenyewe mmesema, mimi sijasema. Bwana Yakubu amesema, MCA amesema, Chewele simame, si mmesema? But for this project to have the impact, ile impact ambayo hata nyinyi wakaaji wa Tana River County na Bura na viongozi, ile impact ambayo mungependa kuona na hata sisi tungependa kuona, lazima sisi wote tukubaliane, tukuje pamoja, tushikane mkono, tuweze kuingia kwa shamba, tuweze kupanua shamba.